Ikitokea bosi anaingiliwa na mtu mwingine, naamini utakubali kabisa kuweza kuchapana naye huyo mtu ambaye anamletea mambo fulani hivi bosi. Tumeweza kuona kuna moja ama nyingine Harmonize na Diamond Platnumz kama hapa kati kuna majibizano fulani alikuwa akiendelea. Ukiwa kama content creator wa Diamond Platnumz, ukiwa kama mfanyakazi wa Diamond Platnumz, wewe ulijisikiaje kuona majibizano yale baina ya Harmonize na Diamond?
Hao wengine washamba tu, si ndio matajiri wengine, si ndio wasanii wengine, kuna ushamba tu ndani yao, lakini kwenye maisha yao wanatakiwa kwa haraka haraka tu kitu chochote, yani chochote kinachoweza kutokea au chochote kilichosababisha ufikie hapo ulipo, sio ndo hivyo ndo baadaye uje kuletea nongo kinoma noma. Tuishi hivyo, tunaishi tu kinyamwezi, mbona kisela ndo sio kesi, sio mambo ya kuanza kujibizana kujibizana, sio nini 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 mara huyu, kwa sababu wewe ukiangalia pale tajiri kama mani mazingira walikuwa kwa uzuri, mtu kapeleka kwenye ma situation mengine ambayo hata haihitajiki hata nani, so unakuwa ushamba tena, unaelewa? Alafu unajua ushamba ukiwa mzigo sana ndio inakuwa itikadi kama zile, yani mtu anaongeongea si vitu hata vieleweki, ndio hivyo. Lakini mimi kwa upande wangu hata nyinyi wenyewe kwa kweli hamwezi mkakaa kwa upande wa mheshimiwa. Kwa mimi lazima ningekaa kwa upande wa bosi wangu. Sio, unaelewa ni? Lazima kwa upande wa bosi wangu, na sio tu nikae labda kinafiki sina nini. Hata tulivyonyoa Tanzania tulivyojigawanyika, kila mtu ana mapenzi na msanii anayempenda. Sio kwa sababu mtu anafanya naye kazi au nini, hamna. Tunaongea ukweli kuhusiana na kitu ambacho najua hichi ni kweli, na huyu mtu kazingua, na huyu mtu mshamba hivi na hivi hivi na hivi, huyu mtu mimi si yeye hivyo na hivyo, ipo hivyo ipo hivyo. Kwa hiyo miayusho mimi sielewi kwanza. Mimi naona kama ni
Harmonize mieyusho.
nani?
Harmonize. Shamba huyo.
Mada za kishamba bwana hizo maleta bwana, vitu gani gani? Kwani nyinyi mnamuonaje wewe?
Lakini unajua yeye anachozungumza kikubwa ni kwamba ile hali ya Diamond Platnumz kurudia rudia kila wakati kwamba nimemtoa fulani, nimemtoa fulani, nimemtoa fulani.
Nimemtoa.
Imefika hatua mpaka Harmonize anachoka sasa ujue.
Kachoka, ukweli unauma.
Harmonize asema inatosha jamani, kama Diamond ulinisaidia basi inatosha, Watanzania wanajua.
Ndio ushamba huo. Huo ndio ushamba sasa. Huo ushamba.
Kwa hiyo Tembo kama bado na ushamba fulani hivi.
Nimeona pia kuna clip ambayo ameweza kupost ya anafanya yupo na Ibra anamwambia nimekutoa, nimekutoa, design kama kuna bado kijembe ama vijembe vinaendelea.
Nimekutoa.
Hii hali unaizungumziaje?
Sijaiona hiyo hali. Na mimi sijui hivyo vitu hivyo. Hivyo si nini nini mimi sijui. Mimi najua tu ninachojua mimi kwamba mwana naye hivyo kaita dharau kwa bosi. Kosa mtu mmoja kama hivyo na mimi naweza nimchukulie hivyo tu. Kama hao macha wake wengine walivyokuwa hivyo kwa bosi wangu na mimi hivyo hivyo yani. Kwa kama noma kama nini style gani hivyo hivyo tunapelekeshana tu.
Inaonekana unaumia sana kwenye hili.
Mimi niko wapi? Sio unavyoona haya mimi naumia karibu bosi wangu.
Linakuumiza zaidi swala la Harmonize kujibizana na bosi wako.
Na si ucho yani ushamba tu, sio unanielewa. Alafu mimi siwezi kuumia, sasa niumie nini? Kwa sababu najua kabisa hapa ukileta hizo mada na mwenyewe ukishakaa ukajua kabisa Diamond yani hakuna yani. Maana yake tutataka tu maneno, tutataka ili kupisha huku ili kupisha huku, lakini unajua tu kabisa huyu mtu hakuna anayemweza zaidi na zaidi, choko choko tu. Unataka kutenda, utataka hicho, utataka nawe uongelewe au na nini au na nini basi. Lakini wewe unaelewa hapa kwamba nani bora nani zaidi, yani unaelewa, ndio sio mambo kubishana bishana. Alafu ujue huwezi kulinganisha baba na mtoto afu ukataka mimi nimuongelee baba na mtoto kwa wakati mmoja. Akati unajua kabisa huyu hivi huyu hivi, mimi siwezi bana vitu hivyo bana.
Hapo hapo. Sawa. Diamond alisema kwamba ana mpango ama mikakati ya kuandaa event, na hiyo event atawaalika waliokuwa wasanii wake pamoja na wajukuu zake. Yaani wajukuu ni wale wasanii ambao wako chini ya Harmonize, lakini pia wale wasanii ambao wako chini ya Rayvanny, kuna nani yule Mac Voice, Ibra nini na nini. Kwa hiyo Harmonize akasema kwamba mimi siwezi kuja kwenye hilo tukio.
Alichoandika bosi wangu kitafanyika, asokuja asije, anayekuja aje.
We Harmonize kama asipokuja fresh tu na wajukuu zake
Shauri yake. Potelea pote.
Ile kupatana sio kupatana kweli? Maana design kama mikono ilishikana na picha zikaenea sana. Kumbe alikuwa anatuetikia, wanatuetia.
Sijui. Alafu pale sijakuwepo pale.
Ilikuwa ni maigizo yale.
kushikana mikono.
Lakini video uliziona, picha uliziona pale.
Kwa hiyo sasa nyinyi mnakosa pale nani mnafiki sasa?
Nani alikuwa kwanza kumfuata mwenzake pale?
Sijakuwepo nimekwambia.
Video zinazungumza ujue.
Eh bwana, kwanza babu hebu acheni kwanza. Alafu chingine mimi jue siwezaki kuongeaga hivi vitu kwa sababu mimi nilivyo nikiwa upande fulani siwezi kujibu upande huu kwa amani.
Yaani ujibuji wangu unakuwa tofauti kidogo. Sasa
Poa sana, umekulu sana yani.
nyinyi bwana mnanichanganya kweli, nyinyi mnaongea vitu vingi kweli, si mnataka umbea gani hapa mnataka nyinyi? Kwani nyinyi mnamkubali sana Harmonize nini? Mbona mnaleta sana mada zake hapa? Au mmetumwa nyinyi na kina Harmonize kachukueni pale msikize dogo anasemaje yule.
Kuna kauli ambayo umezungumza hapa kwamba inafahamika kwamba Diamond ndiye kabeba muziki wa Bongo Flava.
Hiyo ipo wazi.
Lakini ngoja kwanza.
Sasa kuna mtu anayemweza pale. Yaani ngongolekeze ilivyo, sio kifedha, sio nini, sio muziki, sio madude gani, matakataka yote unaona wewe. Hakuna anayemweza. Sasa kwenye ukweli si unazungumza tu au sio ukweli? Wewe uoni?
Ulisikia ile ngoma ya Harmonize ya Hawaniwezi? Sawa.
Sijui. Sizijui ngoma zake. Sasa utasikiza ngoma za mtu so msanii ambaye umpende, haipo hivyo ujue.
Moja ambayo naifahamu. Ngoma zote za Harmonize uzifahamu kabisa.
Mimi sijui.
Ngoma za Harmonize huzijui hata moja?
Sizijui, mimi nazijua ile na Dangote ile bado nalijua lile. Kwa Ngwaru umo. Umeona mikopo ile?
Au kwa sababu Big yuko mle ndani? Sababu ya Big yuko mle ndani au?
Sasa si Simba yupo pale. Sasa unafikiri nitamsikiza mtu simpendi hivyo hivyo.
Kuna moment una miss collaboration ya Harmonize na Diamond.
Si chochote. Mimi si misi chochote.
Unafahamu kwamba mpinzani wa Diamond kwenye muziki wa Bongo Flava ni Harmonize?
Ana mpinzani, wewe unaweka tu upinzani muone kwanza hilo.
Hebu tuambie Diamond labda kwa namna moja ama nyingine nani anaweza akafanya kwa pinzani?
Hamna upinzani hapa, mna kufanania bwana. Yaani kwenye moja mpaka 100 huko sijui ndo labda waanze kushindana wenyewe kwa wenyewe huko, wajitahidi wajikongoje kongoje sijui, lakini mimi sitaki kuzungumzia watu vibaya, lakini ipo hivyo, ipo wazi yani. Sio kama unanielewa kwamba hamna mshindani. Ukianza namba 1, namba 2, namba 3, namba 4, namba 5. Unajua ukitaka kushindana na mtu muangalie kwanza mwenyewe unamuweza umuweze. Wewe mwenyewe ukikaa ndani tukimfikia Diamond unaona da usimuwezi bwana, nimwache tuende zake. Cha zaidi na zaidi utamtukana ili uongelewe, ndo kama anavyofanya mshamba wenu mnamuongelea ongelea kila saa hapa. Kwamba utamtukana tukana.
Labda mshamba ni nani hapo?
Nani? Mshamba si ndio mnamtaja kila saa kwenye interview yenu yote, imechukua masaa mawili hizo mnamwongea mshamba mmoja tu ndio huyo mnamuongelea. Ndio labda hicho tu ndo utakachoweza. Kwenye kutukana kwa kweli, kama mnavyomjua bosi wangu hapendi kutukana na kawaga tu mwenye kisababu, kama mlivyoona alivyojibu pale message yake ya mwisho akasema bwana basi poa wewe ndo bwana wewe
Nyosha mikono.
Wewe unaizungumziaje sasa hiyo?
ndo
Amenyoosha mikono kwamba fresh, maua yote chukua wewe, vyeo vyote vya
mimi ndo nazungumzia na yani mimi unaona unachoandika pale bosi, yani ndo pale ndo mimi nipo pale pale sasa.
Unaishia pale.
Na mimi ndo yale yale mazungumzo tumetoa yote. Mimi na yeye tumetoa mara yale.
kwamba ile crown amempa yeye sasa dogo akimbize game.
Ndio hivyo sasa yale yale yani. Ndio kama vile walivyoandika pale, na mimi ndo mawazo yangu yale yale, sifikiri chochote, sio ni chochote. Kwa ni zile zile tu tuseme labda.
Yes, kuna baadhi ya watu wanasema kwamba kwa sasa shemeji la taifa ni Posh Queen. Wewe kwa upande wako na unalizungumziaje hilo?
Shemeji wa taifa ni nani?
Posh Queen.
Mjue nyinyi habari zenu mimi sizielewi. Kivipi yani mimi sijaelewa, hebu nieleweshe tena shemeji la taifa vipi yani, staili gani?
Wakiangalia wakichambua kwa kila msanii, hakuna msanii ambaye mwenye mwanamke ambaye anamzidi Posh kwa muonekano. Wamelipitisha hilo. Wewe unalizungumziaje?
Kwa swali hilo kwa kweli sijui Kiswahili hapo. Naona kama kuna blanda blanda hapo, mimi sielewi yani. Hapo nyinyi mjue waandishi wa habari nyinyi bwana, mna vitu vyenu nyinyi mnajua gani wenyewe. Mnataka mkatendi YouTube nini huko?
Lion.
YouTube swali gani mmeniuliza? Si ushamba mmeniuliza.
Siku moja kufanya kazi na Harmonize, tutarajie hicho kitu.
Futa katika maisha yako yote, labda nife nizaliwe tena. Hapo ndo nitakuwa na roho nyingine.
Utapiga picha tu na Diamond, lakini kama ikitokea Harmonize akihitaji labda kufanya kazi na wewe haitotokea kabisa.
Siwezi kufanya naye kazi. Kwanza hana hela kunilipa, cha pili sio mtu ambaye naweza kufanya naye, sina passion ya kazi kufanya chochote. Mimi kwenye kazi najiamini kuliko unachofikiria yani. Yaani mimi ninaweza kufanya chochote unachokijua kwenye upande wa kazi yangu. So mimi nikiangalia ninaona tu nikifanya naye kazi mtu ambaye anaweza kanishusha sio kunipandisha.
Wewe Harmonize hana pesa kabisa za kukulipa.
Hilo lipo wazi, muone kwani mtu wenyewe sio anajulikana au muone.
Harmonize sasa mwingine yupi labda ambaye unaweza ukasema mimi kidogo hapa naweza nikafanya naye kazi?
Twende huko Marekani huko, mimi unajua Marekani mwingi hapa. Twende mbele huko sasa.
We mbele Chris wapi?
Wewe umo sasa ndo kwenyewe. Au mnasemaje hii? Twende mbele huko. Mimi napenda sana mbele yani, kufanya madude madude ya mbele mbele huko, si unajua? Yaani mimi napenda kufanya sana kazi yani, si unaelewa? Hasa nikiona mtu kazi zako za kitotototo tu sio. Oh, unaweza ukaniona ukanidharau ukajua ba udogo sina namna gani namna gani, lakini mwenyewe naelewa quality yangu ya kazi ikoje na speed yangu ya kazi ikoje.
Au vipi bwana, tuangalie nani mkali, kwa sababu unaweza ukawa unaongea sana, too much talking.